Chama cha Wiper kimetoa vyeti vya kuwania nyadhifa mbalimbali nchini kwa wagombeaji wake wa chama hicho katika makao makuu yake eneo la Karen hapa Nairobi. Tunaungana na mwandishi wetu Gatete Njoroge ili atupashe ni kina nani waliopata vyeti vya Wiper.
Naam, Swale, jinsi ambavyo tumesema tunakuja moja kwa moja kutoka katika mtaa huu wa kifahari wa Karen. Tuko katika afisi za kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, ambapo hii mapema leo alikuwa tu akiwakabidhi baadhi ya wale ambao watapeperusha bendera ya chama hicho kuwania viti tofauti tofauti. Kuna wale ambao watawania ugavana, useneta na pia wale ambao watawania ubunge, na baadhi tu ambao wameweza kukabidhiwa tikiti hizo ni pamoja na Mike Sonko aliyekuwa gavana wa Nairobi na ambaye kwa sasa anawania kuwania ugavana katika kaunti ya Mombasa. Kando na hao kuna baadhi yao, kuna mwenyekiti wa Wiper Ali Chirau Mwakere ambaye atawania ugavana katika kaunti ya Kwale. Kuna Seneta Mutula Kilonzo Junior ambaye atawania ugavana kwa tikiti ya chama cha Wiper katika kaunti ya Makueni. Lakini kando na kupeana tu tikiti, swala ambalo pia limepigiwa debe hapa ni swala la mwaniaji mwenza wa Azimio la Umoja na One Kenya, lile Azimio la Umoja ya kwamba wangemtaka kiongozi wa chama hiki Kalonzo Musyoka akaweza kutangazwa kama mwaniaji mwenza wa Raila Amolo Odinga. Na anayejiunga na mimi hivi sasa tu ni seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Junior ambaye ni mmoja wa wale ambao watawania ugavana. Labda tu atueleze msimamo wa Wiper ndani ya Azimio. Kumekuwa na mushkili kidogo, na tumesikia chama cha Wiper kinasisitiza ni kwamba ni Kalonzo lazima apatiwe wadhifa huo. Labda tueleze tu msimamo wa chama chenu,
Kwanza nikubali nishukuru Tume Huru ya Uchaguzi ya IEBC kwa kuahirisha tarehe ambayo walikuwa wameiweka wao wenyewe, kwa sababu tarehe hiyo haiko kwa kisheria ama kwa katiba, ile ya tarehe 28 mpaka tarehe 16 mwezi ujao, ili kupatia nafasi vyama ama wagombeaji kutafuta nafasi mazungumzo yaendelee. Kwa hivyo nawashukuru kwa sababu kidogo walikuwa wameleta utata na tulikuwa tumeanza kupata wasiwasi kwa sababu siku ambazo walikuwa wameziweka ni siku chache mno. Cha pili kusema hivi kwamba sisi kama wanachama wa Wiper tunataka jambo hili lisuluhishwe na limalizwe haraka. Wakati sisi tumeulizwa, tumesema kwa wakati matangazo yalikuwa KICC, Kalonzo Musyoka angetangazwa wakati huo, hakungekuwa na utata huu ambao unaendelea. Mheshimiwa Raila Odinga amefanya kazi na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka safari mbili. Na kwa hivyo kama kuna mtu ambaye wamefanya kazi naye na wametembea nchi nzima ni Kalonzo Musyoka. Jambo hili linafaa kutatuliwa haraka iwezekanavyo ili wale ambao tunafaa kuingia katika sehemu mbalimbali na counties mbalimbali tuanze kuitisha kura. Ndio tusiitishe kura zetu peke yetu, tusiwe tuna nafasi ya kuitisha zile za urais. Kwa hivyo sisi msimamo wetu si msimamo mkali ambao nyinyi mnaosema, ni msimamo wa kusema kwamba wale wawili ni vigogo wa siasa, wale wawili ndio wanatosheleza. Mkifanya tu hesabu yao, hesabu hiyo ndio italeta kiti cha urais. Hesabu hiyo ndio ilileta kiti cha urais 2017, ambapo wakati koti iliamua kwamba kura zile ambazo zilipigwa 2017 zilionyesha kwamba kulikuwa na utata. Utata huo ni kwamba sisi wananasa tulikuwa tumepata kiti cha urais, na ndio tunataka watu wale wengine waelewe, wawapatie nafasi hao vigogo wawili wapeperushe hii bendera, alafu wale wengine wote ambao wako katika Azimio la Umoja wakubali kwamba wakati utafika pia watafute formula kama ya Rao na Kalonzo.
na iwapo labda maamuzi tofauti yatafanywa.
Mimi sijafikiria swali hilo kwa sababu swali hilo ni ngumu na swali hilo litaleta utata, na mimi sitaki nifikirie utata kwa sababu mimi najua, na niseme tu najua kiundani kusema kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila hawataki Azimio isambaratike. Kuna sababu yao ya kuwauliza hawa wa vigogo wawili wasikizane. Kuna sababu waliwauliza wawache One Kenya Alliance watengeze Azimio One Kenya Party. Hiyo kuna sababu, na sababu hiyo ni kutafuta ushindi. Kwa hivyo Mi nimesikia mambo mengi na mambo mengi nimesikia, kuna statements zimetolewa nyingi muno. Hizo statements hazitatupatia ushindi. Watu waendelee kuuliza tu, lakini statement ya ushindi ni Raila Kalonzo straight, na alafu tuingie tutafute kiti cha urais. Ni kura chache tu tunataka tukusanye, zile za 2017 tuongezee zingine. Raila Amolo Odinga atangazwe na naibu wake Kalonzo.
Asante sana seneta.
Asante.
Naam, asante sana. Naam, huyo ni seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Junior ambaye tu anatueleza uamuzi wa chama cha Wiper au kile ambacho kama chama wanapendekeza ni kwamba kinara wa chama hiki Kalonzo Musyoka awe ndiye anapatiwa wadhifa wa mwaniaji mwenza wa Raila Amolo Odinga. Basi ni mazungumzo ambayo yatakuwa yanaendelea kwa muda ambao umepatiwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kwa vyama hivi kuweza kuwakilisha jina ya wale ambao watakuwa wagombeaji wenza. Swale tutazidi kukita kambi hapa katika makao makuu ya Kalonzo Musyoka ili tukaweza tukujua ni yapi ambayo yatakuwa yakiendelea. Swale.